Mkurugenzi wa tamasha la kimataifa la nchi za jahazi la Zanzibar ZIFF, Profesa Martin Mhando, amesema kinachotia moyo ni kuwa ufahamu juu ya tamasha umeongezeka, hivyo kuifanya Zanzibar kuuzika kirahisi kitaifa na kimataifa. Ameongeza kuwa ZIFF inataka kufanya matamasha Zanzibar iwe ndiyo uhai wa taifa. Profesa Mhando ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari ikiwa ni siku moja kabla ya kuanza kwa tamasha la 24 la nchi za jahazi mwaka 2021 huko katika hoteli ya Marumaru Forodhani mjini Unguja.
Zanzibar inaonyesha kabisa kwamba ina mvuto wa aina fulani, na kitu hicho ni kitu ambacho kusema kweli tukiweza kukipatia watalii wetu, watalii wataongezeka sana, na kazi ya kuiuza nchi hii haitakuwa tena kazi yetu, itakuwa ni hao wale ambao waliokuja wakaanza kuambia wenzao, wale wale wakawa wanarudi wanawaambia wenzao, mwisho wake ikawa hii ni nchi ambayo kusema kweli watu wote wana hamu ya kuja, na duniani kote kila mmoja anayejua Zanzibar hamu yake ni kufika hapa. Tuna kazi moja tu tulionayo ni kuhakikisha wakija hapa wanapata vitu vya kuwarudisha tena, na ndio maana tamasha ni kitu muhimu sana.
Amini Saidi Kasim ni mkurugenzi msaidizi ZIFF amesema tamasha la mwaka huu limejipambanua kwa kuwa na vitu tofauti, hivyo amewataka vijana wa Kizanzibari kuchangamkia fursa hiyo.
Ambao tutakuwa na screening Joe's Corner, Lebanon Brothers na Malindi pale Cine Afrique. Kwa hiyo pale tutakuwa tunaonyesha filamu kwa ajili ya vijana ambazo zimeandaliwa na wanafilamu kutoka Nafasi Art Space. Vile vile hapa Marumaru kawaida tutakuwa tunaonyesha filamu ndani kwenye hizi halls. Kwa hiyo tunawakutanisha wanafilamu kutoka nchi mbalimbali waje pamoja, wajadiliane, waangalie filamu za nchi mbalimbali, na iwe ni sehemu kama ilivyokuwa zamani kitovu cha makutano ya tamaduni. Kwa kikubwa tunaomba vijana wa Kizanzibari wajitokeze, wasikae nyuma.
Naye meneja ZIFF Aisha Hassan Musa amewatoa hofu wananchi juu ya hadhari ya maambukizi ya maradhi ya kuambukiza ikiwemo corona.
Kwa sababu tunataka sote tuwe salama katika tufurahi, lakini tukiwa salama tujikinge sisi na familia zetu. Kwa hiyo tungewashauri watu, tungewaomba wawe waje na barakoa zao wenyewe, wakiwa sehemu yote ambayo ina watu zaidi ya watano, awe mtu amejikinga yeye mwenyewe kwanza kabla ya kumkinga mwenzake. Tutakuwa tunatoa sanitizer kwenye sehemu venue zetu zote ambazo zimetambulishwa rasmi. Kwa hivyo watu tutaomba watumie hizi sanitizer. Epuka kushikana na watu, epuka kuwa na msongamano. Ndio maana filamu zetu nyingi zinaonyeshwa kwenye open spaces, sehemu ambayo ina hewa ya kutosha, na zile ambazo zitakuwa ndani kama hapa Marumaru kuna AC ya kutosha kuhakikisha kwamba hewa inabadilika na kuwa ya salama kwa watu wote.
Tamasha la ZIFF mwaka huu limejikita kwa kuwezesha vijana na wanawake katika elimu ya filamu kwa kuwapatia mafunzo kutoka kwa wataalamu wa kitaifa na kimataifa, ambao tamasha litatangazwa na kuonyeshwa kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo kampuni ya Plus Network.
Mwaka huu sisi tukiwa kama official partners wa ZIFF, jukumu letu ni kuipromote ZIFF kila sehemu. Tuna TV sisi Plus Television ambayo inaonekana more than nchi 36 Afrika, na tunaipromote ZIFF ina maana kwenye maeneo yote. Kwa hiyo kila mtu ataona Zanzibar, kila mtu ataona kazi za Zanzibar. Tuna Red TV ambayo iko Zanzibar, itaonyesha baadhi ya matukio live, baadhi ya matukio hayatakuwa live, lakini tutaonyesha. Pia Plus Radio, baadhi ya matukio pia yatakuwa live kwenye Plus Radio na baadhi ya matukio hayatakuwa live, lakini tutakuwa na interviews.
Tamasha hilo linatarajiwa kudumu kwa siku 5 kuanzia tarehe 21 mwezi wa 7 hadi 25, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi atakuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi.